Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha club asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bombo glats.
Harmonize inaonekana ni mtu ambaye anafanya anachokijua, kwa maana anafanya makusudi kabisa, na hii mi naweza kusema hata huo mziki wenyewe utakuwa tayari umeshamshinda. Sasa anatafuta tu namna gani ataendelea kuzungumzwa katika umma na jamii. Tukio la kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwanza kaitaja hovyo hovyo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii ni QUR'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pindi ambapo unapotaka kuisoma QUR'an, fasta'idh billahi minashaitani rajim, kwa maana sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hili neno a'udhu billahi minashaitani rajim ni neno ambalo ndilo tunaanzia kwalo pale ambapo tunapotaka kuanza kuisoma QUR'an. Sasa yeye analitaja neno hili katika mziki, maanake anataka kuanza kusoma nini sasa katika hali za namna hii? Utabaini kabisa huyu ni mtu wa maajabu sana, na haya anayoyafanya yanaonyesha pia tu hata katika huo mziki wake aisha feli, ndio maana anakuwa ni mtu wa hali za namna hii. Lakini kitu kingine mimi nimwambie, kuna vitu katika balagha ukisoma utabaini kuna vitu vinavyoitwa iktibas. Iktibasi maana yake ni nini? Panaweza pakachukuliwa kipande kinachodhaniwa kuwa ni aya au inayodhaniwa kuwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, lakini ikawa kwa gharadun ukhra, ikawa kwa malengo mengine. Na haya masala ya namna hii hutambulika kwa wale ashuara, kwa maana washairi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na washairi ni wale ambao mara nyingi sana walio wengi ni wale ambao wanakwenda sambamba na mihemko ya nafsi zao na huwapelekea katika kuwapotosha, kuwatoa katika usahihi na kuwaingiza katika hali mbaya kabisa. Hivyo Harmonize katika haya aliyoyafanya, mimi naamini kabisa anafanya mchezo na dini tukufu ya Kiislamu.
Naam, salamu alaikum na mambo vipi ama habari gani mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Ni mazungumzo na mmoja kati ya watu ambao wanafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya dini, na kufuatia kwenye kauli ambayo ameizungumza msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, kwa maana kwamba Harmonize, siku ya leo bwana ameweza kuzua gumzo kunako mitandao ya kijamii kwenye kuhusisha maneno ya Qur'ani kwenye mziki ambao alikuwa amewimba. Video ile ambayo imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao imeweza kutufanya tuweze tumtafute Shahidi Wani aweze kutuambia kile ambacho Harmonize amekifanya ni sahihi ama sio sahihi, na vipi kwa watu ama Waislamu, baadhi ya Waislamu ambao wameweza kuona video hili na kuweza kuhamaki kusema kwamba Harmonize kama vile anaidhihaki dini. Ni kweli anaidhihaki dini ama ni namna tu ambavyo ameamua yeye aweze kufikisha mziki wake kupitia kwenye maneno ya Kiislamu? Nipo na Shahidi Wani, tumsikilize vile ambavyo yeye anafahamu kuhusiana na Harmonize aliyofanya. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Shahidi Wani, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila shaka umeona kile ambacho Harmonize amekifanya, ni kuhusisha maneno ya Kiarabu kwenye aina mziki ambao ameuimba.
Mimi nimeona na nimeshangazwa sana na hili jambo, kwa sababu Harmonize inaonekana ni mtu ambaye anafanya anachokijua, kwa maana anafanya makusudi kabisa, na hii mi naweza kusema hata huo mziki wenyewe utakuwa tayari umeshamshinda. Sasa anatafuta tu namna gani ataendelea kuzungumzwa katika umma na jamii. Tukio la kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwanza kaitaja hovyo hovyo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii ni QUR'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pindi ambapo unapotaka kuisoma QUR'an, fasta'idh billahi minashaitani rajim, kwa maana sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hili neno a'udhu billahi minashaitani rajim ni neno ambalo ndilo tunaanzia kwalo pale ambapo tunapotaka kuanza kuisoma QUR'AN. Sasa yeye analitaja neno hili katika mziki, maanake anataka kuanza kusoma nini sasa katika hali za namna hii? Utabaini kabisa huyu ni mtu wa maajabu sana, na haya anayoyafanya yanaonyesha pia tu hata katika huo mziki wake aisha feli, ndio maana anakuwa ni mtu wa hali za namna hii. Lakini kitu kingine mimi nimwambie, kuna vitu katika balagha ukisoma utabaini kuna vitu vinavyoitwa iktibas. Iktibasi maana yake ni nini? Panaweza pakachukuliwa kipande kinachodhaniwa kuwa ni aya au inayodhaniwa kuwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, lakini ikawa kwa gharadun ukhra, ikawa kwa malengo mengine. Na haya masala ya namna hii hutambulika kwa wale ashuara, kwa maana washairi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na washairi ni wale ambao mara nyingi sana walio wengi ni wale ambao wanakwenda sambamba na mihemko ya nafsi zao na huwapelekea katika kuwapotosha, kuwatoa katika usahihi na kuwaingiza katika hali mbaya kabisa. Hivyo Harmonize katika haya aliyoyafanya, mimi naamini kabisa anafanya mchezo na dini tukufu ya Kiislamu. Na kwa kuwa anawachezea Waislamu, anawafanya kama wajinga na dini ya Mwenyezi Mungu anaifanya kama ujinga, katika haya anayoyafanya mwisho wake upo tu. Mwisho wake upo tu. Kwa sababu haiwezekani mtu kufanya vitu vya namna hii. Mwisho wake upo tu. Na Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matinun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bila shaka tutawakamata vizuri kabisa hawa wote ambao wanaofanya dhihaka, wanaofanya kejeli katika maneno ya Mwenyezi Mungu, wanafanya kejeli katika dini ya Mwenyezi Mungu, mfano wa namna anavyofanya huyu Harmonize. Allah anasema wa umli lahum, wape muda tu. Yani yeye anavyojiona anapumua, ana afya, ana uwezo wa kwenda jimu, kwenda klabu kama jinsi anavyofanya, basi anahisi kwamba hili jambo kwamba limemshinda Mwenyezi Mungu kumtia katika mikono yake. La hasha, si hivyo kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wa umli lahum, kwa maana wape muda tu. Inna kaidi matinun, ipo siku moja tu ataingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuwa nzito sana juu yake katika hali za namna hii. Huwezi kuwa kila siku unakuwa wewe tu, unakuwaje ya mambo? Kwa nini ushtuki? Kwani wasanii hapa Tanzania wako wangapi? Kwa nini imekuwa yeye tu kila siku anakuwa na vituko hivi katika dini? Inakuwaje mambo ya namna hii? Huyu Harmonize ndio maana mara nyingi sana tulishawahi kusema huyu ni bora tu ajitangazie kutoka moja kwa moja katika dini tukufu hii ya Kiislamu kuliko kufanya haya anayofanya. Ni hatari sana, ni hatari sana sana. Unapotaka kuisoma Qur'ani ndipo utaanza na maneno ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Wewe unasema kwamba a'udhu billahi minashaitani rajim, natoka klabu, natoka sijui wapi, gym, sijui nafanya mambo gani haya? Huu ni ukafiri na hii ni kufru mbaya kabisa katika hali za namna hii. Yani imefikia wakati haogopi hata maneno ya Mwenyezi Mungu, hamuogopi Mwenyezi Mungu, anafanya tu, anajiendeendea kama vile mtu alio katika kichwa bana. Hii ni hatari sana.
Nilitamani nikuulize kitu lakini kama utaniruhusu, huenda kuna baadhi ya watu hawajafahamu kile kipi ambacho Harmonize amekifanya. Ninge play hii video alafu ndo swali lianzie hapa vile ambavyo Harmonize alizungumza.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha club asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bombo glat.
Amesema a'udhu billahi minashaitani rajim, nampenda tena namuheshimu. Nataka nifahamu vile ambavyo wewe umeona kosa lake kuhusisha a'udhu billahi minashaitani rajim na masuala ya klabu, ama kosa lake kuhusisha maneno ya Qur'ani uliosema na vitu ambavyo sio Qur'ani.
Sasa unaposema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa maana ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyolaaniwa. Ilo tukio la kwenda klabu ni tukio la laana, ni tukio la lilolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unasema unampenda nani? Mbele hapo anasema anampenda demu, si ndio hivyo?
Sasa kumpenda demu maana yake ni nini? Haya ndiyo matendo ya kishetani. Wakati unaposema a'udhu billah, maana yake hamaanishi kabisa ile kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na matendo hayo, bali yeye anachokifanya ni kama dhihaka, kama anaifanyia mchezo hii a'udhu billah hivi katika hali za namna hiyo. Alafu anasema anayekata nini ladha, si shombo kama vitu vya namna hiyo. Mimi nimwambie tu kwamba huyo hadimu ladhat ambaye anaondosha ladha au anayokata hiyo inaitwa shombo, yeye ajue kabisa huyo ni malaika Israil mtoa roho, kwa sababu huyo mtoa roho ndio anaitwa hadimu ladhat, ndio ambaye anayekata na kumaliza ile ladha ya dunia. Wewe ukijiona unaenda club, wewe nenda tu, lakini ipo siku tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtuma huyo, habari yako imeishia hapo, na wakati huo ndio utaanza sasa kutapatapa nini, kwamba umekaa katika ardhi hii kwa muda mrefu, lakini ukawa unafanya mambo ya ovyo ovyo na mambo ya maajabu maajabu maajabu. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba makosa yake sio kuhusisha tu maneno haya katika mziki, bali kadhalika ni mazingira alivyoyataja haya maneno kwa kejeli, kwa kufuru hivi, na kwa kuona kama hakuna atakayemfanya chochote. Kweli inawezekana wanadamu wasikufanye chochote. Kuna mtu mmoja katika zama za Nabiyullahi Musa alayhi salam, kama sijakosea, huyo bana yeye alikuwa ni mtu jeuri sana, na pesa nyingi, lakini jeuri sana, anafanya kila aina ya maasi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka kumuonyesha kwamba yeye ni mtu dhalili, alimtuma nzi tu, la, alikuwa ni mbu tu. Alikuja yule mbu akaingia katika khaishum, katika tundu zake za pua, na ndio ikawa sababu ya kifo chake. Akawa anatembea humu, basi jinsi anavolia katika sehemu zile za njia zake za hewa ikawa ni shida na tabu, na ikawa ndio sababu ya kifo chake. Swali mtu anaweza kujiuliza, hivi hichi kijimbu dhalili kabisa hivi kinawezekana kumuua mwanadamu mkubwa kwa kiwango hiki? Ndiyo, inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jundum min junudillah, ni katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye ajione hivyo alivyo na akili, lakini mwisho wa siku katika haya makosa anayoyafanya hana muda mrefu, hana muda mrefu kabisa. Mwenyezi Mungu ataonyesha ukubwa wake kupitia huyu mtu ambaye amekuwa akifanya fedheha za kila namna katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo makosa sio tu kutaja maneno, mazingira anapotajia maneno, kejeli zake katika maneno yenyewe, lakini vipi uitumie Qur'ani katika nyimbo zako za kishenzi shenzi kiasi hichi katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana,
Kifupi, Harmonize amechezea Qur'ani.
vibaya mno. Na Harmonize amekufuru na anaendelea kukufuru. Si kwamba amekufuru mara moja tu, kakufuru na anaendelea kukufuru. Na huyu Harmonize ana mwisho mbaya sana kwa staili hii, kama hatutanabahi mapema akabadilika katika utaratibu huu anaokwenda nao. Mbona wenzake hawafanyi hivi? Si wanaimba hayo mamiziki, lakini mbona hawafanyi utaratibu huu? Kila siku awe yeye tu, yeye tu, yeye tu, maana yake nini? Kesha feli huyu. Na hizi ni taratibu zinaonyesha kafeli katika huo mziki wenyewe, kashafeli, na katika hayo anayoendea kashafeli, au wanawake anaowapaparikia huku na kule kashafeli. Basi matokeo kawa kama mjinga mjinga hivi ambaye anakurupuka kurupuka katika mambo ya hali ya namna hii. Huu ni ujinga tu ndio ambao umemtawala, na ushamba na upumbavu ndio umemtawala, ndio maana anakuwa ni mtu wa hovyo hovyo kwa kiwango kikubwa cha namna hii. Hatari sana.
Sasa huyu ni Harmonize ambaye tunamfahamu. Huenda kuna watu ambao wameshawahi kufanya kama hivi ama wamefanya kama hivi, ama kuna watu ambao wanamfahamu Harmonize mathalani wakaona hii video au mwenyewe ikamfikia kwa hiki ambacho amekifanya, hukumu yake ipoje ama kipi ambacho anatakiwa afanye ili mradi awe msafi?
Hukumu yake amekufuru, na kwa kuwa amekufuru inatakiwa amrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado sisi tunarejea kuto kumkatia tamaa, lakini kila siku uwe wewe. Wale ambao waliokufuru kisha wanaamini kisha wanakufuru kisha wakazidisha ukafiri, Mwenyezi Mungu anasema hao hatowasamehe katika hali za namna hiyo. Yaani unafanya mchezo sasa, yastahziuna Allah, wanamfanyia istihzai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kama video hii au ujumbe huu ataupata, abadilike, aachane na mambo. Huu ni ushamba, abadilike, lakini ni upumbavu na ni ujinga uliopindukia mipaka. Hatari sana katika hali za badilika, acha haya mambo.
Hatari iko mbele yako, wala usifikiri hiyo pumzi uliokuwa nayo ndio ukahisi kwamba hii ni ya muda mfupi tu. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawan. Sisi tunasema maneno haya, al-Imamu Shafi'i anasema mapigo ya moyo yana maneno yanakuambia, yani hii pumzi namna inavyokwenda ni sawa tu na madakika na masekunde. Sasa nini ufanye? Farfa li nafsika qabla mautika dhikruha, tengeneza CV iliyokuwa bora kabla ya kifo chako. Tengeneza CV iliyokuwa nzuri kwa Mola wako. Kwa nini? Fadhikru lilinsani umrun thani, kwani kule kutajika kwa mwanadamu baada ya kifo chake ni sawa na kuishi tena kwa mara ya pili. Sasa wewe unatajika kwamba ni mtu ambaye umefanya kufuru nyingi, ni mtu ambaye umechezea sana Qur'an. Wewe unafikiri kutajika huku kuna maana gani upande wako kama sio kuzidishiwa adhabu tu katika hali za namna hiyo? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia maneno haya, akasema hata tunapotaka kuwaongelea mauti wetu basi tuwaongelee kwa yale mema yao. Fa innal malaika, kwa sababu ya malaika wanaamini yale ambayo yanayosemwa na waliobakia duniani. Watu wakiwa wanasema huyu alikuwa ni mshenzi, malaika wanaamini hayo. Unaona ilivyokuwa hatari. Kwa hiyo ni vizuri tutengeneze CV baada ya kuondoka watu waseme fulani bwana mashallah kaondoka katika hali iliyokuwa nzuri. Ndio inavyotakiwa. Sasa huyu Harmonize kwa utaratibu anaokwenda nayo si hatari? Hatari kubwa sana. Kwa hiyo kama itamfika atanabahi, azinduke anakoelekea siku nzuri, na umri wenyewe ni mfupi sana, wala sijifikirie kwamba eti ana umri mrefu sana, sio kweli. Umri ni mfupi sana, yani kuanzia sasa kwa umri ambao tuliokuwa nao na umri aliokuwa nao yeye, asijipe imani kwa maana ana miaka 60 mingine mbele, hana kabisa miaka hiyo 60 mbele. Sasa unamfanyia nini Mwenyezi Mungu katika hali za namna hii? Hajifunzi kwa wenzake eh? Hawa wenzake walio katika utaratibu huo, lakini hawawezi kufanya matukio kama haya. Mtu anakwenda anarudi nyuma. Ndio Muislamu anavyokuwa, pogomi pogomi tu kama vile ling'ombe tu anajiendeendea tu. Unafika mahala unasema hichi siwezi kufanya, hili siwezi hapa siwezi kwenda, nitaishia hapa. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah, mimi ninachoweza kumwambia abadilike, abadilike na ailazimishe nafsi yake kubadilika katika hali za namna hiyo. Inna nafsa la ammaratun bisu, sababu ya nafsi siku zote ina tabia ya kuamrisha mambo machafu machafu na mabaya mabaya. Sasa ipige vita nafsi yako, pambana nayo nafsi yako pale inapokuambia kuyafanya mambo ya hovyo hovyo yasiokuwa na sababu za msingi katika hali za namna hiyo.
Sawa. Sheikh Diwani, tumalizie. Niliwahi kupokea simu, kuna siku mtu alinipigia simu aliniambia, bwana mimi nina shida kumpata Sheikh Diwani. Kuna dua fulani alikuwa anahitaji. Nilitamani sasa uiweke wazi ili mradi mimi zile simu sasa zisipite kwangu zije kwako moja kwa moja. Huwa unafanyaje? Mathalani mtu anahitaji kusomewa dua na vitu kama hivyo, atakupataje na ofisi yako ipo wapi? Karibu.
Sah. Kama mtu anahitaji kusomewa dua, jambo la kwanza kabisa tunatakiwa kujua ni dua inayohusu tatizo gani, kwa sababu kila mushkil una namna zake za dua zake kwa mujibu wa taratibu namna tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, ndio tuko hapa na tunapatikana kila siku kuanzia majira saa 2 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni baada ya alasiri, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa mtu anaweza kututafuta na kwa namba zetu za simu, lakini kadhalika tukampa mwongozo akafika hapa na insha Allah tukafanya kile ambacho kinachowezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba za simu hujasema.
Namba za simu ni 0712 31 62 22. Hizo ndio namba zangu, au 0756 63 42 77. Hizo ndio namba zetu. Wakati wote unaweza kutupata inshallah, tukakupa ushauri nini unaweza kufanya biidhnillahil karim.
Naam, bwana, ni mazungumzo hapa na shehe wangu Sheikh Diwani. Mengi nimezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kauli ama kitendo ambacho amekifanya msanii wa Bongo Flava, kwa maana kwamba Harmonize asubuhi ya leo mapema tu ameweza kuachia video ambayo ilikuwa inaweka maneno ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kuhusisha maneno mengine ambayo kwa hakika Sheikh Diwani amesema kwamba haikuwa sahihi. Sheikh Diwani amezungumza, na wewe pia una nafasi ya kusema kile ambacho unaamini kwamba Harmonize yupo sahihi ama yupo sahihi. Nenda kwenye comment hapo tuambie hiki ambacho Sheikh Diwani amezungumza.
Yupo sahihi na yeye ama yupo sahihi? Kwa sababu tunaamini yeye anafahamu dini na wewe unafahamu kwa aina yako. Pia tuambie kile ambacho amekifanya Harmonize, unahisi yupo sahihi ama yupo sahihi, na kwa nini kila siku yeye? Nikukumbushe tu kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye anaamini kwamba Mungu ni mwanamke. Kuna maneno mengi hapa katikati aliongea kwa namna moja ama nyingine kuweza tuseme kama kuwaumiza Waislamu ama waumini wa Kiislamu kwa yale maneno ambayo amezungumza. Lakini kubwa zaidi kwa yule ambaye anahitaji huduma ya Sheikh Diwani, ameshasema hapo wapi anapatikana, Mbagala Kizuiani, unashuka njia kama anakwenda jeshini. Lakini kubwa zaidi kuna namba za simu ameziweka hapo, jaribu kumpigia, mwambie kile ambacho unahitaji, mwisho wa siku unaweza ukafika. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.